Baadhi ya wanajeshi wastaafu mkoani Mbeya wamepongeza hatua ya serikali ya kuwawekea mazingira ya kupata matibabu bure kwenye vituo vya tiba mbalimbali, ikiwa ni moja ya azma ya serikali kutoa huduma za uhakika kwa wazee. Wakizungumza wakati wa mkutano wa pamoja chini ya muungano wa wanajeshi wastaafu nchini MUWAWATA, wanajeshi hao wamesema wamekuwa na kilio cha muda mrefu cha wao kupatiwa matibabu bure, kwa sasa yametimia. Kwa taarifa zaidi tuungane na Hosea Cheo.
Serikali imetoa jukumu kwa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini kuona umuhimu wa kuwasajili wanajeshi wastaafu kwenye mifuko hii kwa lengo la kuwawezesha wapate huduma bure, lakini bado wastaafu hawa wanadaiwa kukosa sauti ya pamoja katika kudai haki zao.
Serikali imesema tusilumbane tuweze kupata mahitajio. Tunapozidi kulumbana ndivyo serikali inashindwa kutusaidia. Hata waziri walipokutana Dar es Salaam alisema nyewe wastaafu mnagongana, lakini muwe kitu kimoja, muungane ili tuweze kuwasaidia.
Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF umewakutanisha baadhi ya wanajeshi wastaafu mkoani Mbeya kwa lengo la kuwajumuisha kwenye mfuko huu ili waweze kupatiwa huduma za matibabu bure kwenye vituo mbalimbali vya tiba.
Hali hii ni nzuri ambayo inaleta faraja kwa wastaafu kwamba awamu ya tano inakuja vizuri. Inakuja vizuri kwa sababu haya mambo tumeanza kuyapata mwishoni mwa awamu ya nne, lakini awamu ya tano inakuja kuhitimisha. Kwa kweli itahitimisha na kuleta ukombozi kwa wanajeshi wastaafu ambao kwa kweli katika muda wetu wote hatukuwa wachangiaji katika mifuko ya jamii, ndio kitu kilichotuathiri. Lakini baada ya NSSF ambayo ni serikali kukubaliana kwamba wanaweza kutupa huduma hiyo hata kama tulikuwa hatujachangia kwenye mifuko, kwa kuchangia sasa kweli ni ukombozi mkubwa.
Mategemeo makubwa ambayo wanayo hawa wastaafu, kama ukisikiliza mazungumzo yao mengi, hasa hasa wao wanategemea hasa kupata huduma ya matibabu. Na kama unavyofahamu, Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF, kati ya mafao ambayo linatoa mojawapo ni fao la matibabu. Lakini wastaafu pia watapata mafao mengine kama fao la urithi, fao la msaada wa mazishi, pia watapata huduma ya mikopo.
Baadhi ya wanajeshi wastaafu ambao wanajiunga rasmi na mafao mbalimbali kupitia NSSF wameeleza kufurahishwa kwao kuanza kupata huduma za afya bure kwenye vituo mbalimbali vya tiba vilivyoainishwa.
Kwa mpango huu kwa kweli serikali sasa imeona hasa nataka kutuokoa. Mimi toka nimestaafu tumepata matatizo sana, japo nimelipia bima ile ya shilingi 10,000, lakini mara nyingi ukienda hospitali upate dawa. Pengine kwa mpango huu tunaweza tukaokoka, mimi hasa na familia yangu.
Kwa yote walioyaleta ni mema na ni mazuri, yanatufaa sana kwa familia zetu, yatatusaidia matibabu kwanza, kama walivyoeleza, tutahudumiwa vizuri. Halafu hizi pensheni zetu ninaamini kwamba serikali imetuona wastaafu.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.